Ni matangazo mubashara kutoka Tabata jijini Dar es Salaam. Ni 10 daima damdam, ni kualike katika Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango, na kusiwe nami mpaka tamati hapo baadaye sana. Na moja kwa moja tukianza kuangazia yaliyojiri katika Mshikemshike, wana fainali wa Kombe la Mapinduzi 2023 Mlandege FC wamewataka wakazi wote visiwani Zanzibar kuungana na kuwa kitu kimoja kuhakikisha historia inaandikwa Ijumaa hii katika mchezo wa fainali utakaopigwa uwanja wa Amaan huko Zanzibar. Mchezo huo utakaoikutanisha Mlandege dhidi ya Singida Big Stars majira ya saa 2:15 usiku na kuonyeshwa mbashara kupitia Azam TV ni wa kwanza kwa fainali inayokutanisha timu kutoka visiwani Zanzibar. Kocha mkuu wa kikosi hicho Abdallah Mohamed Bares amesema hapa walipofika sio swala la Mlandege tena, bali ni swala la watu wote.
Fainali kwanza ni waahidi washabiki wajitokeze kwa wingi kuisapoti klabu yao, na hii sasa hivi sio washabiki wa Mlandege tu, waje watu wote ambao wapenda mpira Zanzibar kuisapoti, kwa sababu mechi ambayo itakuwa nzuri, mechi kubwa, kwa sababu hata kiongozi wetu wa nchi atakuwepo. Nadhani naye mwenyewe anataka kuona matokeo yanabakia kwa Mlandege. Kwa hivyo Mlandege ikipata support kubwa, wote watu wanaisupport, mimi na imani mojawapo itakuwa nayo chachu ya kupelekea katika matokeo.
Tupo tunapambana kuweka history ya timu. Hili jambo sasa hivi lishakuwa la Zanzibar, sio la Mlandege tena. Yeah. Kwa hapa kwa mashabiki tunaomba wajitokeze kwa wingi, waje support timu yao, waje support nchi yao. Kwa sababu hili jambo lishakuwa la nchi, narejea tena, sio tena la Mlandege. Kwa hiyo naomba washabiki waje kwa wingi, wajitokeze, waje watushangilie na kwa 70%, siseme nini, kwa 70% inshallah khair, Mungu atajalia tutashinda.
Tukisalia visiwani Zanzibar, wakati huu kuelekea fainali ya Kombe la Mapinduzi kati ya Singida Big Stars na Mlandege, mambo yamezidi kupamba moto visiwani Zanzibar, mashabiki wa soka wakiungana kuhakikisha Mlandege inatoa ubingwa msimu huu. Mwenzetu Gharibu Mzinga ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Zanzibar.
Ni Ijumaa ya Januari 13, ni siku ambayo inasubiriwa kwa hamu kwelikweli na wapenzi wote wa kabumbu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nje ya hapo. Na hiyo ni siku ambayo kutakuwa na mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi 2023, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Amani hapa hapa visiwani Zanzibar, ambao utakutanisha Singida Big Stars kutoka Singida Tanzania Bara dhidi ya Mlandege Football Club kutoka hapa hapa visiwani Zanzibar. Nikiwa katika eneo hili la Darajani, eneo ambalo biashara na shughuli mbalimbali za ujasiriamali zimekuwa zikiendelea kwa wananchi wa hapa, kila mmoja kwa ajili ya kujipatia riziki, lakini ndio fursa kwetu sisi pia ya kuzungumza na mashabiki kujua hasa hisia zao na mtazamo kuelekea katika mchezo huo wa fainali ambao utapigwa Januari 13 sawa na siku ya Ijumaa katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar. Bwana, mambo vipi? Unaitwa nani?
Naitwa Said Shea, mambo fresh kabisa.
Uko vizuri?
Sana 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 tena najikubali sana ni.
Nakubali, unaonekana uko vizuri. Hebu tuambie, kuna mchezo wa fainali kesho kutwa kati ya Singida Big Stars dhidi ya Mlandege. Hebu tupe hisia zako, ni mchezo wa aina gani?
Bwana, mchezo utakuwa mzuri sana lakini Mlandege ipo juu zaidi kwa sababu Mlandege ni timu kubwa kuliko Singida na Mlandege na matunda makubwa sana kwa Zanzibar, kwa soka la Tanzania.
Au muogope France Kazadi Kasengu?
Hamna Kazengo la nani kule, kuna Hasguti super midfield.
Aha, kwa hiyo unaona ngapi labda anashinda Mlandege?
Mimi nakwambia kwa mechi ya kesho kutwa Mlandege atashinda goli 2-0.
Kabisa.
Kabisa kabisa, 2-0.
Eneo la Mnadani hapa mjini Darajani. Bwana, mambo vipi, unaitwa nani?
Bwana, mambo poa, fresh kabisa. Naitwa Idi au maarufu Bwege.
Bwege, hapa Zanzibar wewe ni timu gani?
Hapa Zanzibar hapa bwana, mimi baada ya kujikuta Simba Sports Club kutoka, basi ndakopo mpinzani wake Simba tunani Mlandege.
Kwa hiyo kwa upande wa Mlandege, uko upande wa Mlandege.
Mimi ni Mlandege safi kabisa.
Wanacheza na Singida Big Stars, ni fainali ya aina gani?
Bwana, hii finali itakuwa ni nzuri sana aina yake. Yaani tunajikuta kama tunaashiria sasa hivi kwa kujikuta timu yetu ya Zanzibar imeingia finali, tumejisikia faraja sana yani Wazanzibari.
Aha, kwa hiyo unaona Mlandege itaenda kushinda huo mchezo.
Aswa, hakuna tatizo, bila tatizo lolote.
Wala umuogopi Kazengu.
Agopeki mtu yoyote. Mlandege mara hii yani lazima tuoneshe kabisa kama Zanzibar kuna vipaji vya wachezaji wa mpira.
Sawa bwana. Kuna shabiki mwingine hapa, naye atuambie hisia zake. Unaitwa nani?
Bwana, unaongea na Sanya hapa kutoka Amani.
Sanya kutoka?
Kutoka Amani.
Sawa, hebu tuambie mchezo wa fainali kati ya Singida Big Stars na Mlandege, upo upande gani wewe?
Ai bwana, timu ya nyumbani bwana, mchezo kwao utunzwa bwana.
Mlandege.
Mlandege kama kawaida.
Unatarajia ushindi wa aina gani?
Au ushindi unapatikana tukijaliwa. Maana watoto wanaonyesha jitihada na ametuonyesha kwamba Zanzibar kwamba tunaweza Kombe la kuja nyumbani mara hii.
Lakini mlisuasua dhidi ya Namungo.
Mpira lazima uwe mgumu kwa sababu kila mmoja ampambania, lakini mara hii ndio nimekuja nyumbani.
Sawa.
Mlandege tunachukua kombe mara hii.
Hai bwana, mambo vipi, unaitwa nani?
Fresh kabisa, naitwa Maulidi hapa.
Hebu tuambie wewe ni shabiki wa timu gani hapa Zanzibar?
Hapa Zanzibar mie sana labda Azam.
Ah, Azam.
Naam.
Kwa hiyo wewe Azam na timu yako kwa ujumla tu.
Ehe.
Hebu tuambie, kuna mchezo wa fainali kati ya Singida Big Stars na Mlandege siku ya tarehe 13 Ijumaa katika uwanja wa Amani. Kwa upande wako wewe unaona nani ana nafasi ya kushinda huo mchezo?
Singida.
Kwa nini Singida?
Singida. Kwa sababu Singida kwanza ni mchezaji ambaye makini sana, ana shuti ambazo zilizokuwepo rula.
Kabisa.
Naam.
Haya bwana, hizo ni hisia za mashabiki juu ya mtazamo wao katika mchezo wa mwisho kabisa wa fainali mwaka 2023 katika uwanja wa Amani. Hakika utakuwa ni mchezo wa kipekee kutokana na ushindani wa timu zote mbili ambao wameuonesha kuanzia hatua ya makundi mpaka hapa walipofikia. Mimi ni Gharibu Mzinga nikiripoti kutoka katika maeneo ya Darajani hapa visiwani Zanzibar.
Tukiendelea kuangazia yanayokwenda kujiri katika fainali ya mchezo wa Kombe la Mapinduzi, mashabiki wa soka hapa Dar es Salaam wametoa maoni yao kuelekea katika mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi utakaopigwa siku ya Ijumaa katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar kati ya Singida Big Stars na Mlandege FC, mchezo ambao utaonyeshwa mubashara kupitia Azam Sports 1 HD.
Kweli timu za sasa hivi za Zanzibar sasa hivi zimejipanga kucheza mpira na wanahitaji likombe. Kwa hiyo hawa Singida Big Stars wajiandae kwa kweli, wajipange vizuri tu kwa sababu Zanzibar sasa hivi wamejipanga tofauti na vile mwanzo kama wanatoka mapema na kwa awamu. Kwa hiyo hawa sasa hivi wamejipanga na wanacheza mpira vizuri na waangalie Singida Big Stars, waangalie tu vizuri kwamba je, watajipangaje na wao kushindana na watu walikuwepo sasa hivi. Kwa kweli Zanzibar kwa vizuri.
Kwa sisi wengine ni furaha kwa kuona timu yetu Mlandege inaenda kucheza fainali. Licha tu ya furaha, niwapongeze chama cha mpira cha Zanzibar ZFA pamoja na rais wa mpira, sababu soka la Zanzibar limepanda. Miaka yote timu za Zanzibar zilikuwa zinatoka hatua ya awali, lakini safari hii wamewekeza pamoja wadhamini, uongozi, mpaka timu kama Mlandege inaenda kufika fainali.
Maana wewe ni mzaliwa wa Zanzibar.
Hapana,
Timu yako Mlandege kivipi? Yani timu yako Mlandege?
na mapenzi tu na Mlandege, kama unavyoona niko Tanzania napenda Manchester.
Kwa hiyo karata yako kwa upande wako wewe, Mlandege anaondoka na kombe.
Haswa na haswa kwa uwezo wa Mungu, zumuni langu Mlandege ndo wabebe level.
Mpira kwa dakika 90, lakini tukiangalia performance ya timu ya Singida hivi sasa wako vizuri zaidi ya Mlandege. Huo ni ukweli usiopingika kwamba kama ningekuwa sehemu ya watu wacheza kamari, kama ningekuwa, maana mimi sio mcheza kamari, basi ningeweza kuweka 99 kwa Singida, 1% tunaacha kwa Mlandege kwa sababu ya performance ambayo waliokuwa nayo Singida hivi sasa, aina ya wachezaji walioongeza nyuma, kaongeza mtu kama Silva, unamuona kabisa kwamba Mbrazili ule kuna kitu anakifanya nyuma, lakini mbele kaongezwa mtu Kazadi. Ukiunganisha na wale wengine ambao wapo, unaona Kazadi ambayo kazi aloifanya ni mtu ambaye unamuona hachezi nje ya eneo lake la kutafuta magoli, na tumeshuhudia kawadhibu Azam kwa magoli 4. Sio kwamba walipenda, kuna mabeki wazuri kama kina Daniel Mo, lakini wameweza kuonyeshwa na mtu ambaye kaja kufanya kazi Tanzania, bwana Kazadi. Kwa hiyo kwa kupitia forward waliokuwa naye na uongezaji wa mabeki huko nyuma kina Silva na kina Kagoma, kazi ambayo wanaifanya katikati, mimi naipa 99% Singida kurudi na kombe kupeleka kwa watu wa Alizeti huko.
Wazanzibari wamefarijika kwamba timu yao ya Mlandege alhamdulillah imeingia fainali. Bahati mbaya Mlandege hao watakutana na chuma kizito Big Star, na waonea huruma Mlandege wawe makini, wazidishe umakini. Kinyume cha hapo ile keli ya Logo Azam itawakuta, lakini kama watawaheshimu Big Star, basi nina imani kwa utulivu waliokuwa nao na mwalimu wao, nimemwona mwalimu mzuri tu bwana, alishawahi kufundisha JKT, nina imani watafanya vizuri kama watawaheshimu wale Singida. Maana Singida sasa hivi wamebadilika, wana wachezaji wazuri kama hivi kina Kagoma, kina Kazidi, na wale wa Brazil kina Gomez wale. Kwa hiyo wanatakiwa wa Mlandege wawazidishe tu umakini, watulie ili wawape faraja wale Wazanzibari. Kinyume cha hapo watazalilika.
Ni mashabiki hao wa soka, kila mmoja akizungumzia lake kuelekea katika mchezo wa fainali utakaopigwa siku ya Ijumaa. Ni kusihi lipia sasa kisimbuzi chako ili usikose uhondo huo. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea bado yapo mengi ya kukufahamisha hapa hapa katika Mshikemshike Viwanjani.
Asante kwa kuendelea kuitazama Azam TV, na ikiwa ndio kwanza unajiunga nami, hii ni makala ya Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Mashabiki wa klabu ya Yanga wana matumaini makubwa ya kwamba uongozi wao katika kipindi hiki kifupi cha dirisha dogo la usajili utashusha vifaa vipya viwili vya kimataifa kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kikosi chao ambacho kina malengo ya kutetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC, kombe la Azam Sports Federation Cup na kufanya vizuri kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kama ilivyoada, uongozi wetu umeahidi kutuongezea wachezaji wawili ili kuhakikisha tuna cover na tunafika vilivyo vinavyotakiwa. Kwa hivyo tunasubiri kwa mdirisha mpaka siku ya tarehe 15 na leo ndo kwanza tarehe 11. Tunauamini uongozi wetu, tunajua vitashuka vyuma vya kuja kuimarisha zaidi timu yetu. Kwa ligi mimi nina uhakika kwa vichapo vipo pale pale kwa ndugu zetu wengine, kwa sababu hakuna timu yoyote ambayo yenye maandalizi mazuri na yenye ustadi mkubwa zaidi ya Yanga. Kwa hiyo kwa kila atakayekuja sisi kwetu tushajipanga, ila kinachofuata ni kukamilisha tu, kama ni pointi kuchukua basi. Isitarajiwe kama tutapoteza pointi tena kama alivyofanya EF baada ya kurudi tupo nyanga nyanga, hatutotoa tena nafasi hiyo. Itabidi tu tuendeleze ukubwa wetu kama tulivyoendeleza ukubwa wetu Mapinduzi. Hatujafungwa, tumeenda tukiwa tulivyo na tumerudi tulivyo, hatujapoteza heshima yetu. Kwa hivyo lengo na mazumuni letu pia ni kuhakikisha tunalinda heshima yetu ya kutokufungwa na kutokupoteza michezo yetu kama Young Africans.
Tukitazama kikosi kuelekea mzunguko wa pili huu, kikosi chetu kilikuwa kimeshiba. Kikosi chetu kilikuwa katika ubora zaidi kwa mzunguko wa kwanza, na tunaona leo Young Africans tunaongoza ligi kwa pointi 6. Na ukitazama kikosi chetu ambacho kimetufikisha hapo kilipo bado kina ubora mkubwa sana, lakini mzunguko wa pili huu tunaenda kuboresha katika eneo matatu: eneo la midfield, kiungo mkabaji, na eneo la center back na striker. Kupitia msemaji wetu afisa habari Alkamwe alituambia kwamba kuna nafasi mbili zinaenda kuongezwa za wachezaji wa kigeni, na hilo ambalo ni beki wa kati na eneo la striker. Kwa hiyo sisi wanachama na mashabiki, kazi yetu ni kuwaamini viongozi wetu wale ambao wanatupa maelekezo na wanayofanya. Tunaamini kikosi chetu msimu huu tunaenda kuchukua ubingwa wa mara 20 na ngapi? 29. Mara 29, na tunaamini kwamba tutachukua ubingwa bila kufungwa kwa mechi zilizobakia.
Mabingwa watetezi wa ligi ya wanawake Tanzania Bara Simba Queens wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Mkwawa Queens katika mchezo ambao umepigwa katika dimba la chuo cha Mkwawa mjini Iringa. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala.
Ilikuwa dakika ya 18 ya kipindi cha kwanza. Opa Clement anaipatia Simba Queens goli lake la kwanza na dakika ya 57 anaongeza goli jingine, lakini hata hivyo dakika ya 70 Opa anakosa penalty na mpira unagonga mwamba wa juu na kutoka nje. Akiongea mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, kocha mkuu wa mkoa wa Queens Miraji Fundi anasema wamepoteza kutokana na vijana wake bado hawana uzoefu na anaamini mchezo ujao watafanya vizuri.
Hii mechi leo kwetu ilikuwa kubwa na timu tuliocheza naye ni mabingwa na vijana wangu bado hawajakomaa, lakini naamini kadri mechi zinavyoenda zinaanza kuleta matumaini. Ukiangalia mechi iliyopita na mechi zilizopita tulivyocheza ni tofauti na tulivyocheza leo. Tulicheza kama game plan yetu kukaa kwetu eneo letu la goli, lakini mistake imetokea na tumepoteza. Naamini mechi zinazokuja tutafanya vizuri.
Lakini naye kocha mkuu wa Simba Queens Charles Lukula anasema wana mpango wa kuongeza wachezaji wengine kabla ya kumalizika kwa dirisha dogo.
Bado tuna tafuta wachezaji kama wawili watatu. Lazima kila mtu, unaona kila timu zinafanya usajili. Ligi ya mwaka hii ni ngumu, lazima upate kama wachezaji watatu wawili.
Timu ya mkoa wa Queens ya mkoani Iringa mpaka kufikia sasa imepoteza michezo mitano mfululizo huku ikisalia na alama moja pekee katika msimamo wa ligi kuu ya wanawake. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Mchezo mwingine wa ligi ya wanawake umepigwa jioni ya leo ambapo jijini Dodoma kumepigwa mchezo kati ya Fountain Gate Princess walioweza kuibuka na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Alliance Girls ya kutoka jijini Mwanza. Kocha wa Alliance Girls Ezekiel Chobanka amethibitisha kipigo hicho kimesababishwa na udhaifu wa wachezaji wake na kukosa umakini kama anavyosimulia Alan Silveri.
Mzunguko wa tano wa ligi ya wanawake umeendelea siku ya Jumatano kwa michezo mitatu ukiwemo uliopigwa jijini Dodoma na kushuhudia wenyeji wakiibuka na ushindi mnono.
Kupata ushindi ni teamwork.
Mechi ya leo tulijua tunacheza na wachezaji ambao na timu ambayo inacheza kwa bidii, kwa hivyo ilibidi tuzidishe bidii yetu ndio tuweze kumiliki mchezo haswa katika eneo la midfield.
Hii ndio timu tishio 2022 2023, huenda ikaja kuwa tishio zaidi huko mbeleni. Kwa hiyo binafsi yangu mimi naamini kabisa bendera tunakwenda kuipeperusha vizuri na haturudi nyuma kwenye kile ambacho tumekianzisha. Malengo ya Fountain Gate Princess msimu huu ni kutoa ubingwa wa ligi kuu ya wanawake, na hilo hakuna wa kutuzuia msimu huu.
Kufuatia kichapo hicho, kocha mkuu wa Alliance Girls Chobanka anaeleza sababu ya kukumbana na kichapo hicho.
Aina ya wachezaji nilionao mimi bado ni wa kukuza. Kukuza, utaona kipindi cha pili nimedominate chote mpaka dakika ya 42. Dakika 3 wameruhusu goli 2. Unaona machua yao bado iko chini. Ndani ya dakika 3 wameruhusu goli 2.
Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Timu ya Pamba ya jijini Mwanza imekamilisha usajili ili kuziba changamoto mbalimbali zilizojitokeza kwenye mzunguko wa kwanza wa ligi ya Championship kama ilivyopendekezwa na kocha wa timu hiyo. Akizungumza na Azam Sports jijini Mwanza, katibu mkuu wa Pamba Johnson James, licha ya kuwataka viongozi wa soka na wadau wa michezo mkoani humo kiunga mkono timu yao, amesema usajili huo utasaidia kutimiza malengo ya timu.
Baada ya ligi kumalizika, kocha alileta ripoti yake ambayo ilikuwa ikihitaji wachezaji kadha wa kadha, ambapo katika ripoti yake ilionyesha kuhitaji wachezaji 8 ambao tulikuwa tunahitaji kufanya nyongeza upande wa beki wa kushoto, tulikuwa tunahitaji kufanya usajili wa kiungo mshambuliaji kwa maana ya namba 8, lakini pia tulikuwa tuna uhitaji wa mshambuliaji asilia kwa maana ya typical striker, lakini pia tulikuwa na uhitaji wa washambuliaji wawili wa pembeni, japo ambalo mpaka sasa hivi kama nilivyotangulia kusema hapo awali tumelikamilisha kwa 90% na wachezaji ambao tumewaleta kocha amejiridhisha kuhakikisha kwamba wanaingia katika mfumo ambao anauhitaji, ambao ni kuhakikisha kwamba anakuwa na timu ambayo inaweza kucheza katika mazingira yoyote. Tunaamini ligi ya Championship ni ligi ambayo ina changamoto nyingi, lakini katika usajili wetu tumeangalia hilo kuhakikisha kwamba tunapokwenda katika mazingira yote ambayo ni nje ya Mwanza ambapo tunachezea nyumbani, tuweze kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, na ndicho ambacho tunakifanya. Na dhamira yetu bado ni kuhakikisha kwamba tunapanda daraja kucheza ligi kuu. Kikubwa ambacho tulikuwa tunaomba watu ni kwamba hili jukumu kama viongozi hatuliwezi peke yetu. Kwa hiyo tunaomba wana Mwanza wote, viongozi wa mkoa, viongozi wa chama cha soka mkoa, wahakikishe kwamba wanatunga mkono sisi kama klabu kuhakikisha kwamba timu hii kwa msimu huu inapanda daraja, kwa sababu dalili zipo na tumekuwa na mwendelezo wa matokeo, kitu ambacho hatujawahi kukifanya. Kwa hiyo naamini kwamba tukishikwa mkono, tunaamini kwamba tunaweza tukavuka na kuhakikisha kwamba timu hii inapanda daraja.
Timu ya Kitayosce inayoshiriki ligi ya Championship imefanikiwa kunasa saini ya nyota mshambuliaji Osumanu Rahimu, raia wa Ghana, ambaye amekuwa mfungaji bora kwenye ligi ya India msimu uliopita akiwa anaichezea klabu ya Kerala FC. Juma Kapipi anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Timu ya Kitayosce ambayo inashika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi daraja la kwanza Tanzania bara imetangaza mikakati yake baada ya kuingia mezani kumnasa nyota huyo raia wa Ghana na nyota mwingine Sidibe Hassani raia wa Ivory Coast. Mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Tabora Yusuf Kitumbo anaeleza mikakati walioifanya kupitia dirisha dogo la usajili.
Foreign players wawili, mmoja anatoka Ivory Coast na mwingine Osman Rahim anatoka Ghana. Yeye ni mchezaji mkubwa Afrika na amecheza ligi kubwa barani Afrika na hivi karibuni ametoka kucheza ligi kuu ya India. Kwa hivyo
But I'm not going to talk much. But again, too, I'm not going to promise. I believe in action. Action speaks than words. So.
I know Rahima from 6 years ago, the time I coach my team of Ria Wanderers in Zambia in Premier League. Our plan for next season to be doing good job in Premier League, meaning we are exactly going Premier League.
Kwa upande wake, meneja wa timu ya Kitayosce Rashid Hassan amesema bado usajili unaendelea huku akizionya baadhi ya timu zinazonyemelea kuwarubuni wachezaji wake.
Ninyi wenyewe mnashuhudia, sisi ni vitendo, sisi hatuongee wala tumpigii mchezaji wa mtu simu. Sisi tunachukua nje tunawashusha. Wale wezi wanaotaka kuiba wachezaji wetu wasubiri kwanza, mwakani ndio wataanza Kutafuta namba za wachezaji. Sasa hivi namba zote ziko zimeblokiwa.
Na mara baada ya kushuhudia kutangazwa kwa nyota huyo raia wa kigeni, sasa ni mazoezini. I say go out! Osman Rahim ni nyota ambaye anafanya kuwa na idadi ya wachezaji wa kigeni 11 katika klabu hii ya Kitaosa, ambapo mashabiki wa soka wa mkoa wa Tabora matarajio yao makubwa ni kuona kwamba klabu hii inacheza ligi kuu ya soka Tanzania bara katika msimu ujao. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Ripoti ya Juma Kapipi kutoka Tabora inatufikisha tamati ya Mshikemshike. Kwa niaba ya mtozi Mohamed Mohamedi, mimi ni Akida Kilango na kutakia uwe na usiku mwema.